Mwenyezi Mungu niko salama. Yeah.
Mmekuja tena kuchukua kipigo ama mmekuja kufuta uteja?
Tumewaletea kichwa chao. Kichwa hichi hapa tumewaletea. Sasa nataka kichwa.
Ndio.
Tumewaandalia kichwa kilichopambwa kabisa. Kwa hiyo watakipata tu. Kile kichwa kilichokuwa nakitaka tumewaletea. Wasubiri kukipata.
Mmejiandaa kichwa kipake upupu maana wanaye dudu washawasha kule.
Asa mtu anayowasha si manake ana ukurutu. Kama ana ukurutu kinatokea nini? Manake sisi tutaenda kuondoa ukurutu wote, upele, kila kitu tutaenda kukitoa sisi. Tuna dawa ya kila aina kwenda kuondoa wa kuwasha. Tunaenda kumaliza shughuli.
Kumbukumbu ni mbaya dhidi yenu mara tano mfululizo Mnandi.
Sawa, tunajua huu ni mchezo wa mpira wa miguu. Tumefungwa mara tano, lakini tunajua kwa nini tulifungwa mara tano. Hatuwezi kukubali kuja kufungwa mara ya sita mfululizo. Mimi naamini wale wote ambao walimulikiwa vidole wameshajipanga nje ya uwanja kwa ajili ya kumaliza hii shughuli. Kwa hiyo mimi naamini leo wana Simba waje makini, waje kusherekea tu wakati tunampa kichwa huyu mtani wetu. Kichwa kakitaka mwenyewe na leo tunampa.
Mnatamba mara kadhaa mkiwa nje ya uwanja, lakini mkifungwa kelele zote zinahamia kwa viongozi. Wewe ukiwa mmoja wapo Mnandi.
Viongozi wanalaumiwa kwa sababu wao ndio wenye kumanage kila kitu. Lazima wao wamulikwe kwa jicho la tatu. Huwezi kuwaacha kwa sababu wao ndio director. Sisi binafsi tunakuja kusupport timu yetu ndani ya pichi, wachezaji wapo, lakini nje ya pichi kwenye majukwaa kama mashabiki, wachezaji wa 12 sisi tunahitajika support yetu na tunakuja na tutajaza uwanja kama tulijaza uwanja wote. Leo 30% tunashindwa kujaza nusu yetu. Maana mapema sisi nusu yetu tutaijaza kwa ajili ya kwenda kuwasupport wachezaji wetu. Kikubwa viongozi wanajua kazi ambayo wametumwa na mashabiki na wanachama. Naamini itaenda kutimia siku ya leo.
Bwana Mnandi JR, mmepoteza mechi 5 mfululizo dhidi ya Yanga na mashabiki wa Simba mnajipaga moyo, mnasema hata Real Madrid pia kapoteza mechi 6 mfululizo mbele ya mtani wake Barcelona. Nyinyi kama nyinyi leo mmejipangaje juu ya mchezo wa leo?
Ase tumejipanga kwa sababu mashindano ya ndani sisi kwetu kama mazoezi tu akwenda kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo naamini wao walioshinda michezo mitano, ukiangalia wao binafsi wana pressure kuliko sisi ambao tumepoteza michezo mitano. Kwa nini? Kwa sababu Simba tumesajili wachezaji msimu huu kuongeza nguvu kwa ajili ya kuyaendea mashindano makubwa barani Afrika. Lakini wao wamesajili kwa ajili ya kupambana kuchukua mataji hapa ndani, na ndio maana wana pressure kubwa kuelekea mchezo huu. Hata ukiangalia mashabiki waliokuwepo mpaka sasa hivi uwanjani, Simba ni wengi kuliko wa kwao kwa sababu bado wana pressure na hii mechi ya leo. Hawajui Simba ni nani atamwanzisha, nani atatokea sababu, kwa sababu sisi tuna vikosi vinne leo. Leo tuna vikosi vinne.
Na kukosekana kwa Jonathan Sowah uone kama litakuwa pengo katika kikosi chako hiki?
Hakuwezi kuwa na pengo kwa sababu hata msimu uliopita hatukuwa na Jonathan Sowah. Jonathan Sowah alikuwa Singida. Kwa hiyo hata msimu huu pia kuanzia yeye binafsi mbao ndefu hatakuwepo kwenye mchezo ni kawaida kwa sababu tuna wachezaji wengi ambao wapo kwenye kikosi cha Simba. Hata kwenye Simba Day uliona yeye ndio mchezaji ambaye alianza, alicheza zaidi ya dakika 45, lakini kipindi cha pili aliingia Mukwala baada ya kufunga hata dakika 20 ya kumaliza akatoka, akaingia Suleiman Mwalimu ambaye mtoto wa kufundisha watu wa chuo kikuu. Kwa hiyo mimi ninachokiamini wachezaji wakuwepo ndani ya Simba wanaweza kwenda kutupa matokeo siku ya leo. Wao wanajipungia kwamba wao watakuja kushinda mchezo wa sita. Basi wajiandae tu kisaikolojia, leo wanapasuka. Hatuwaachi salama. Mimi nakuahidi, mimi Mnandi Junior tutakutana baada ya game, utaniambia nilichokisema ni kweli ama sio kweli. Na niwaambie tu waje kwa nidhamu. Wakija kwa dharau kama nyimbo ya Zuchu ya kuinama na kuinuka, basi mapema tu Djigui Diarra ataomba aende mbao ndefu aje yule mtoto wa pale Morogoro. Maana nina wasiwasi atateuka mbavu.
Mnandi, licha ya nyie kuwa mmefungwa mara tano mfululizo, lakini hata kocha wenu Fred Davis Saman ana historia mbaya dhidi ya Yanga, kwa maana ya kwamba tangu aje Tanzania amechukua kipigo mara tatu. Young Africans leo akiwa na kocha mpya Romain Folz, bila Folz hamlifahamu, mnakwenda kuumia Mnandi. Yapo haya yanazungumzwa na wanayanga kwa namna hiyo.
Hao wanaozungumza ni watu ambao hawajui football, wanazungumza ni utashi kwa sababu washapata matokeo ya mechi tano. Mimi niwaambie tu kwamba mchezo wa leo ni mgumu kwa nyuma mwiko, lakini ni mchezo mwepesi kwa Simba kwa sababu wanakwenda kwa tahadhari kubwa kwa sababu washapoteza mechi tano. Lakini wao wanaenda kwa kujiamini kwamba tumeshashinda michezo mitano. Wakumbuke kwamba katika hiyo michezo mitatu iliyopita msimu uliopita, yote tumefungwa na makocha watatu tofauti. Kila kocha alipata matokeo dhidi ya Simba, lakini kocha huyu hajawahi kukutana na Simba, ndio kwa mara ya kwanza anakuja kukutana na Simba siku ya leo. Wao wanategemea kitatokea nini? Siku ya Simba Day huwezi kuisoma Simba. Wamecheza wachezaji wote wamecheza. Sasa ataenda kumkaba nani? Kwa sababu Elie Mpanzu ulimuona.
Kwani kocha wako ameshaisoma Yanga?
Kocha wetu tunaye yule yule wa msimu uliopita ambaye kapoteza michezo mitatu na benchi.
Lakini Yanga na wachezaji wapya pia.
Wachezaji wapya hao sisi hawatusumbui, tunachokiangalia kwenye benchi la ufundi. Yeye manake kupoteza michezo mitatu yuko na benchi lake lile lile, manake anawafahamu wachezaji wake wote, anawafahamu. Na maana leo ni ongezeko tu. Na Yanga wachezaji ambao wanajua wanataka kuamua mchezo wanajulikana.
Msimu mmoja nyuma Mnandi ulisema hivi hivi na bado mkafungwa.
Kufanyaje?
Mlisema hivi hivi na bado kwamba mmeizoea Yanga na bado mkafungwa.
Ndio nisikilize kwa makini. Tumefungwa ndani ya mechi tano kwa sababu ya kona kona za hapa na pale, lakini nakuahidi msimu huu au viongozi wenyewe mpaka sasa wana pressure, maana washinde mchezo wa leo ili wajiweke kwenye mazingira sahihi kuelekea msimu huu ambaye unaanza sasa. Sasa kama leo watapoteza, maana watajipa pressure kubwa kwenda kwenye mwanzo wa msimu. Kwa hiyo ninachokiamini mimi, viongozi kama walivyozungumza Simba Day watapambana leo kwa jasho na damu kuhakikisha tunashinda.
Kwa hiyo Mnandi nataka kuniambia kubadilika kwa viongozi ndio chanzo chenyewe cha kushinda dabi siku ya leo.
No doubt.
Huo ni ukweli ambaye haujajificha. Uko barabara kuu. Sisi hatuna thamani ya bilioni 100. Sisi tunazungumza vitu vipo uwanjani vinaonekana.
Uwanjani viongozi wanacheza namba ngapi?
Umeongea vizuri. Yaani usipoleta chakula bora nyumbani watoto wako hawezi kuwa na malezi bora. Maana yake watakuwa na utapiamlo, maana watakula vitu visiokuwa na ajabu. Kwa hiyo binafsi ninachokiamini viongozi wakiwa bora na wachezaji watakuwa bora, na walitoa bonus siku tatu zilizopita, mwenyewe unajua wamewekewa shilingi ngapi? Zaidi ya milioni 450 imeweka bonus. Hao wametaja wao kama wao, lakini kama sisi pia tuna zawadi yetu tutatoa kwa wachezaji baada ya game. Wakishashinda utaona nini tunawafanyia. Kwa hiyo wasubiri baada ya game uone kitafanya. Mimi nawaambia nyuma mwiko waje kwa nidhamu mpaka half time wanaweza katuachia uwanja. Walivunja mageti siku yao hapa. Siku ya mwananchi walivunja mageti. Wakati kulikuwa hakuna chamana akiwa amevunja mageti. Leo watavunja mageti kwenye kutoka.
Tajiri ama mzabuni wa jezi Jayrutty ameahidi milioni 100 kwa wachezaji endapo wataifunga Young Africans. Mara kadhaa imekuwa ikifanyika hivi, lakini bado mnaangukia pua Mnandi.
Kwani alikuwepo Jayrutty?
Alikuwa ni tajiri mwingine.
Tajiri gani aliahidi?
Mo alikuwa akiahidi hivyo Mnandi.
Mo kama Mo yeye yupo muda mrefu na kashatoa sana ahadi kwenye mechi za kimataifa, na hapa ndani tulikuwa tunapata matokeo. Back to back misimu minne mfululizo Simba anakuwa bingwa. Mo yupo na alikuwa anatoa bonus, lakini huyu kama sponsor kwa mara ya kwanza anakuja anatoa ahadi kuelekea mechi ya dabi. Mimi naamini sio yeye tu, wengine manake watakuwa hawajatoa ahadi, wanasubiri game ikishaisha wataenda kutoa zawadi zao. Wachezaji wataenda kujituma na hakikisha leo Simba Sports tunatoka na matokeo. Mungu sio wa Joni, Mungu sio wa Asumani, Mungu wa kwetu wote. Kwa hiyo wakae wakijua leo ni zamu yetu.
Ulisema kwamba viongozi wazuri ndio wanashinda mechi. Unakiri kwamba Young Africans walikuwa wanawafunga kwa sababu wana viongozi bora?
Wangekuwa na viongozi bora wasingechapisha t-shirt na kuandamana kwenye bwawa lao kwamba wachezi mechi. Ndio timu ya kwanza duniani kuchapisha t-shirt na kusema wachezi mechi. Hakuna timu yoyote kubwa unayojua duniani inachapisha jezi zake kusema wachezi mechi. Lakini mwisho wa siku walienda sehemu wakapata suluhu na matokeo waliyotaka wamepata. Watu wajiuzuru wakajiuzuru, kigogo wa serikali katajwa, lakini jina limefichwa na msemaji wao, lakini wameenda wamepata matokeo, wamepata ubingwa. Sio umeona tumechoma jezi, lakini wamechoma jezi. Kuchoma jezi na kuahidi kichwa walichokitaka watapewa hichi hapa. Baada ya kupewa hichi kichwa wataenda kuchoma lile gofu lao. Ndio lilobaki. So wameambiwa wamepewa hati ya kujenga uwanja. Ile kama barua ya uchumba tu. Unaweza ukatoa barua ukawa unaenda ukweni na kila kitu, lakini mwisho wa siku ukagairi kwa sababu ulichokitaka ushafanikiwa.
Mnandi, mwaka huu katika usajili mlimwachia Fadlu Davids Aman pamoja na Mo Dewji ambaye ni tajiri yenu, awe kama ndio wanahusika kufanya scouting. Itoshe kusema kwamba kelele za kumlaumu Mangungu leo ndio mwisho. Endapo mkafungwa, lawama zote ziende kwa Fadlu pamoja na tajiri wenu Mo Dewji.
Hapana kitu kama hicho. Uongozi ni sehemu ya kikosi. Kocha Fadlu Davids yeye ndo anakaa na wachezaji kambini na yeye ndo anamudu kuingiza kikosi pale kwenye pichi, lakini viongozi wao ndio watakuwa watu wa kwanza kupelekewa msalaba watakapopoteza mechi. Fadlu Davids atafata baada ya uongozi, kwa sababu kama kungekuwa uongozi una utulivu hakuna shida. Maana Fadlu Davids yeye ndo mtu wa kwanza kunyoshewa kidole, maana itakuwa mechi yake ya 4 akifungwa maana yake aondoke. Lakini Mangungu akipoteza na jopo lake lote, leo ni mechi yao ya 6 kupoteza. Kwa hiyo maana itakuwa ni aibu, na hiyo 6 nimepiga kwenye ligi kuu tu, lakini nikijumlisha na mechi za ngao ya jamii itakuwa mechi yao ya 8 kupoteza ndani ya misimu hii minne, na huu watano ambao unaanza. Kwa hiyo binafsi ni tahadhari kubwa kwa viongozi, ndio maana nakwambia leo wanakuja hapa kuiheshimisha Simba, watapambana kila idara, wanahakikisha Simba leo wanaenda kupata matokeo.
Ya.